Okay, simama hapo Melvin. Can I have somebody from Baringo? Somebody from Baringo? Yes, let's get a gentleman. This gentleman can come.
Yes.
Sema jina.
I'm Alfred Keitany from Baringo County.
Alfred. Let me ask you, Alfred.
Yes.
Kwanza, Happy New Year.
Happy New Year to you, Mr. President.
Yeah. Sasa umepata kwanza hii 25,000 iko kwa simu.
Yeah, imeingia. Iko kwa simu sasa.
Imekatwa ile ya Hustler Fund ama bado?
Yeah, three.
Haikukatwa.
Haikukatwa.
Na ile ya ulikuwa nafuliza lakini haijakatwa.
Nilikuwa nayo. Haijakatwa.
Very good. Haya, sasa nikuulize.
Yes.
Hii pesa, hii ni pesa ya kwanza 25,000. Tunataka utueleze utafanya namna gani, kwa sababu bado tuko na pesa yako 25,000.
Yes.
Lakini hiyo 25,000 nyingine itategemea vile utatumia. We'll give you the other 25,000.
Yes.
Hii pesa utatumia kwa njia gani?
According to my plan that I wrote the other time, I said that I will expand my kinyozi that I have back at the village. At the moment, my kinyozi is being operated by two people, me and a friend of mine. And this money that I have received, I'll go and extend this kinyozi of mine so that I can have another salon back behind the kinyozi there.
Nataka kuongeza saloon ya kina mama.
Yes. Yeah.
Saa hizi ni kunyoa tu wanaume.
Yeah, saa ni wanaume, hiyo mastaili ya juzi ya Disemba, saa ni kusuka wanawake na hata watoto.
Sasa nataka niulize.
Yes.
Unajua hii pesa huwezi kutumia kucheza naye kamari. Ulijua hiyo habari?
Yes. To encourage these youth who are here that tusiende kwa mambo ya kamari, mambo ya pata potea. Tuende mambo ya biashara, tuachane na mambo ya filo na pombe na kadhalika. Tufanye biashara.
Thank you very much, my friend.
Thank you, Mr. President.
Let me listen to another two good people here. There is a lady there, ako na mtoto kuja. Kuna mrembo pale, ako na mtoto. Akuje. Kule, akuje na ako na mtoto hapo. Very good. Hello, my dear. How are you? Habari boss? Ni aje? Very good. Hello, how are you? Hata huyo muungwana mtafute mahali pitisha akuje hapa. Wewe Arocho, pitisha akuje hapa. Umepata senti?
Thank you, His Excellency.
Na kuuliza kwanza, umepata pesa?
Oh, yangu najaribu bado haijafika. No, umetuambia by the end of the day zitafika. Nimeambiwa nitume hii message. Acha
Umepata message?
Ya saa hizi imeniambia hivi, hata ndivyo vijana wengine wanasema hapa hivi. Acha nikuonyeshe our president. Inasema aje? Access to
To access Nyota Business Support Capital. Dial that.
Sasa mtu akidial inakuja, ukidial inakuja kuleta, inakosa kuleta.
Dial. Ngoja, nione. Can somebody who knows this app come and help this good man?
Haya.
Hebu msaidie wewe hapo.
Sasa Your Excellency.
Ngoja kwanza wakusaidie, alafu nitaongea na wewe.
Okay. Okay.
Wacha niongee na huyu muungwana. Umepata pesa ya boss? Haya, unaitwa nani?
Naitwa Julius.
Julius.
Yeah.
Haya, Julius ako hapa. Umepata pesa ngapi?
Nimepata 22,000.
Ehe.
Yes.
Alafu umeambiwa another 3,000 iko kwa yako.
Iko kwa saving yangu.
Yes. Total
5,000.
12 25,000.
Yes.
So uko na mpango gani?
Niko na mpango ya kuanzisha biashara ya duka. Already niko na duka, so ni kustock. Okay.
Kuongeza stock.
Yes.
Unataka kuongeza stock.
Yes.
Duka iko wapi ndugu?
Duka iko Mara.
Iko?
Iko Narok in Mara. Iko Mara, Masai Mara, Masai Mara.
Mara. Masai Mara ndio uko na duka pale.
Yes. Yes.
Very good. Sasa nataka nikuulize.
Ungetaka mimi nifanye nini zaidi better than this ndio nijue? Ungetaka tufanye namna gani?
Kitu yenye ungeweza kufanya zaidi ni ukiona wale ambayo wanafanya kazi vizuri wapate ku access loans na so that they can increase stock and also their financial. Yes.
Okay. So nimekusikia. Kwanza mimi nataka ujue hii pesa itakuwa shilingi 50,000. Na hii pesa si loan. Hii pesa ni grant. Yaani pesa umepatiwa na wananchi wa Kenya.
Yes.
Sio pesa utalipa. Si namna hiyo? Nyinyi mnanisikia kweli nyinyi?
Yes, yes.
Hii pesa ni pesa, sio loan. Hii pesa ni grant. Kwa hivyo consider yourself very lucky. Not many people get a grant. Na sasa kwa sababu umepata grant, ujipange sasa na biashara, utafute loan vile huyu muungwana amesema. Mimi nataka nikueleze
Julius.
Julius, mimi nataka nikueleze Julius ya kwamba kwa sababu sasa uko na pesa pale kwa Hustler Fund. CEO wa Hustler Fund yuko hapa. Kwa Hustler Fund kila siku, every day tunapatiana pesa 150 million every day. Watu wanakopa 150,000 na hakuna title inahitajika, hakuna security yoyote inahitajika. Collateral ni behavior yako, vile unatumia hiyo pesa. So hii pesa umeniambia ukitaka sasa uongeze, tayari nimepanga pale kwa Hustler Fund, you can borrow up to 150,000 in Hustler Fund. Unakopa, unalipa, unakopa, unalipa, unasonga, limit inasonga juu, limit inasonga juu, limit inasonga juu. Na mkifika mahali ambapo nitaona ya kwamba limit watu wengi wamekuja, tutaongeza limit ya 300,000. Songa mbele. Unaelewana Julius?
Yes.
Sawa sawa?
Yeah.
Very good.
Thank you very much.
Kuna huyu mrembo. Hello my dear, mtoto alienda wapi?
Nimempeana huko hivi analia.
Okay. Haya, simama hapo. How are you my dear? Unaitwa nani?
Naitwa Claudia Wanjiku.
Eh?
Claudia Wanjiku.
Claudia. Yes, Claudia. So ule mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Naila.
Naila. Okay. Umepata pesa?
Nishapata.
Shilingi.
Nashukuru.
So wewe uko na mpango gani Claudia?
Mi niko na mpango ya kuanzisha biashara ya matunda fresh na blend. Watu wanakunywa juice na wanakula matunda hii ingine ya kawaida fresh.
Ndio. Okay. Ni biashara umeshawahi fanya ama ndio unaenda kuanzisha?
Nishaifanya.
Ushawahi fanya. Uko na ka experience kidogo.
Sasa ilikuwa ya kazi yangu, niko na experience.
Oh, ilikuwa ya cousin. Sasa utaenda ujipange na yako.
Sasa ni yangu sasa.
Mpigie Claudia makofi jameni. So uko na nafasi na utapata senti kidogo ya kuchunga ule Noela. Eh? Sawa sawa.
Asante.
So wacha nikuulize swali tena. Watu wengi, nasikia watu wengi wakanasema au hii pesa 50,000 ni kidogo. Wewe kwa maoni yako, what is your thinking?
Mi kwa maoni yangu si kidogo, juu kaa hiyo kazi yangu hizo pesa mingi, hata nitaongeza kabiashara kengine kadogo.
Hapo kando
Pesa zikibaki nitaongeza kabiashara kengine.
kadogo.
Ziboostiane zote mbili.
Mimi nataka nikuulize, pesa ambayo umepata yako, umeshawahi kuwa na 50,000 mara moja yako?
Ai, sikuwa na mingi hivi. Labda ya shule peke yake, school fees.
School fees peke yake ndio umeona pesa aina hiyo. Lakini tangu shule, this is now, hii ndio pesa umepata.
Bado.
So you agree that it is inatosha kuanzisha biashara yako. And then from there you can grow it and improve on it.
Yes.
Sawa sawa?
Yes.
Mwisho, mimi nataka nikuulize hawa vijana wengine wote ambao wamepata hii pesa kama wewe, what would be your thoughts? Unaweza kuambia nini?
Hii ni chance mzuri mtu amepata. Hakuna chance ingine mtu anaweza pata kai. Kupewa pesa bure saa hizi na vile kumesota. Ukienda kutumia hivyo hivyo, hiyo ni shida yako, chance imekupotea hivyo.
Okay, so I think Claudia is telling us all of us have an opportunity. Let us not waste that opportunity. Pange ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Who has not spoken? Ah, hello my dear.
Naitwa Abigail Chepkoech Cheruiyot.
Okay.
I'm from Kericho County here, they are on process.
Umeshapata note? Yes. Hujapata? Haijafika?
Ndio hii inaendelea hapa. As you can see.
Anashughulikiwa hapo. Haya, shughulikia huyo mjamaa mpaka pesa yake ingie ndani.
I think mine is almost done.
Uko na imani?
Of course. Sana. Ati? Kabisa.
So what are you planning to do with this money, my dear?
Hii pesa I'm planning to do hatchery ya vifaranga. So as I've been doing my plan before, hii 22,000 kwanza nanunua machine yenye naweza afford.
One, two.
Ile ndogo yenye itaangua vifaranga kama 64. That one will cost something like 12,000. I remain with 10. Hiyo 10,000 natumia kununua mayai 64, of which is something like 1280 shillings. I still have balance.
1280.
280 because mayai moja ni 20 shillings.
Unaweka sasa kwa hii hatchery.
Yeah, naweka mayai kidogo, nalipia stima kidogo, nanunua feeds ndio nisiangue vifaranga na sina chakula. And then kidogo ninunue vaccines ikuwe standby. Kidogo ikuwe savings for emergency.
Yes.
And then vifaranga yangu ikiangua, sitakuwa na shida ya kukimbilia jirani. In case niishiwe na chakula, nilibakisha kidogo, ninunue tena chakula.
Na
And then in that time nifanye kitu inaitwa partnership na mtu wa Agrovet ama dealer tu ya chakula. So in case nikose chakula ama vaccines, nakimbilia pale. As the time goes, vifaranga yangu inakuwa. So let's say by 2 months time niuze vifaranga yangu, obvious I will get more than 20,000. Hiyo itaniruhusu ninunue machine yenye itaangua double. Sasa niangue 128 chicks and still niko na ile machine ya 64 chicks. Sasa hapo nitaangua vifaranga 128 plus 64, something almost 200. Then nifanye tena tu partnership tena na mtu wa Agrovet. By the time sitabita mimi niajiri mtu. Sasa yule mwenye hakupata hii pesa nitamwajiri. I think I will be helping somebody.
Pigeni makofi huyu mrembo jameni.
Thank you.
Huyu mrembo ako na plan ama hana plan huyu? Si ako na mpango sana? Ah, wewe uko mbele sana my dear.
Thank you.
Sawa sawa. This is so ati nimuongezee kitu?
Bomet.
Thank you so much.
Haya, huyu nitapangana na yeye kando. Sawa sawa. So nyinyi wote, let me say congratulations to all of you. Make sure you don't leave here until your nini is sorted out. Ya huyo muungwana imekuwa sorted? Inasortiwa. Lakini ako na maneno huyu mjamaa anasema wacha aseme kitu kidogo. Boss, karibu hapa. Haya, naambiwa na wale watu wana manage hiyo system ya kwamba vijana 7,000 tayari wamepata pesa zao. Vijana how many? Out of 9,800. So about 2,800 people pesa yenu inakuwa processed kwa sababu ya mtandao. Lakini mrelax, kila mtu ataondoka na pesa yake. Sema boss.
Aya, thank you, His Excellency.
By the way, najua unaweza nikumbuka vizuri. Tulikuwa kwa UDA, tulikuwa na wewe ukifungua police station pale Lanet. And then kuna wakati tulikuwa PCA hapa hivi nini full hapa hivi Rangaranga. Tumekuwa na wewe Mausa.
Pale kwa Full Gospel.
Tumekuwa na wewe Mau Summit. No, Your Excellency, kuna pahali ulienda ukasahau huyo kijana. No, nikasema siku moja tutapatana na kiongozi.
Si leo ndio hiyo siku.
Sasa tumepatana sasa.
Yes.
Haya, my second thing, my Excellency. Vijana, na mimi nataka kuongea in the name of our country. And I know you love your country. But hawa vijana wote nikiwa ndani yao tumeshukuru sana, Your Excellency. And I know if you can come back to us, empower us. Wacha tu nikuambie, my president, hakuna haja mtu anakuja anakupaka mafuta na uongo, but akwambie vijana ni ngapi wanapitia. Excellency, I'm here on behalf of these all youth wako hapa. Tulisuffer sana tukipigania kitu inaitwa corruption in our country. That is the only our problem. My president, if you can eradicate corruption in our country na ufunge mashimo zote, Our Excellency, hata kusema two term, sidhani nani atasema ati si wa two term. Mwenye atasema.